Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amelitaka Jeshi la Polisi Nyanda za Juu Kusini kujiepusha na vitendo vya rushwa hasa wawapo katika majukumu yao ya kazi, kwa kuwa kufanya hivyo kutaifanya jamii kutokuwa na imani na jeshi hilo. Akiwa katika kikao maalum kilichojumuisha makamanda wa jeshi la polisi kilicholenga kuweka mikakati na maazimio ya kupambana na uhalifu Nyanda za Juu Kusini, RC Homera amesema askari kama hao wanaojihusisha na vitendo viovu yafaa wadhibitiwe haraka ili kutochafua taswira ya nchi.
Niombe CID zote na traffic tupunguze masuala ya rushwa, tuyapunguze kabisa, na nyie ndio mkasimamie, nyie ndio maofisa wa polisi wakubwa wenye vyeo vikubwa. Hawa wa chini hawa ndio wanachafua image traffic huku CID kwenye upelelezi. Angaa hilo, kuna polisi mmoja alikuwa anafanya upelelezi, siwezi kumtaja, mkoa wetu, nikamwambia sio hii, shughulika na upolisi wako huyu, kwa sababu yeye yani anaenda kwa jamaa anamwambia nipe hela. Sasa CID anamwambia nipe hela, nipe. Bahati nzuri RCO wangu yuko very smart, akamtoa kwenye ile kesi kuifuatilia, akamweka pembeni, akamteua mwingine akawa anashughulika na hiyo kesi. Sasa alikuwa anamfuata na anampigia simu kabisa, bana vipi, kama vipi jambo lako ni baya sana hili, hebu chakalika. Mambo ni magumu, lakini sasa tusipoambizana ndio hivyo, kwa sababu wanaoharibu kule chini. Sasa sisi wakubwa huku tunasema sasa, jamani, hao wenzetu ndio wanasema jeshi la polisi rushwa, kumbe kuna vijana ambao wameingia juzi juzi wengine. Ndio maana hao wanaoingia wapya, tafadhali, baada ya kumaliza mafunzo kule wapate mafunzo angalau ya uongozi, ya nidhamu, ya maadili, pamoja na kule ndani kule wamepata CCP, kule Moshi CP, kule wamepata kule kozi na nini, wamemaliza. Wakirudi kule mikoani wapewe training nyingine ya maadili, uongozi na uadilifu.
Hii hapa mbele yenu mmeona tumekusanyika mikoa mitano. Hii mikoa mitano ni kwa ajili ya kuhakikisha tunadhibiti makosa ambayo yanatokea, ambayo yanaleta taharuki na sintofahamu. Na kumekuwa na makosa ambayo yanatokea barabarani ama yanatokea pembezoni mwa maeneo yetu, hawa utekaji wa magari, makosa mengine kuna mauaji, kuna ajali mbalimbali zinatokea kwa namna hiyo. Makosa haya huwa hayana mipaka na makosa haya yanavuka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa hali kama hiyo, sisi ambao tuko huku viongozi wa nyanda za juu, leo hii tunajadili na kupanga mpango mahususi ili tuhakikishe mtendaji yeyote wa makosa akitenda Songwe aweze kukutwa Mbeya, akitenda Mbeya aweze kukamatwa Katavi, akitenda Iringa aweze kukamatwa Njombe, na akitenda Njombe aweze kukamatwa Iringa. Hii ni mikoa yote nakwambia, na mbele yako ni maafisa wa mikoa yote, na sasa hivi tumejiandaa rasmi katika kupata majibu sahihi.
Hii ni Site TV, mimi ni Castus Busolo. Tukutane site, tukutane kazini.